Selous TV, tupo pamoja.
Naitwa Mr. Majani, ni msanii, nipo upande wa waigizaji. Lakini game tulikuwa tunacheza leo tulikuwa tumebezi sana. Kwetu sisi tulichukua waigizaji pamoja na waimbaji. Lakini mpira dakika 45 na dakika za 90 imeeleweka kwamba sisi tumekwisha kubali kipigo cha goli 5, kwa maana ya kwamba tulikuwa tumekosa mazoezi na maandalizi kwa sababu hili tamasha limeanza karibuni. Kwa hiyo naamini mechi zijazo tutakuwa tunaendelea kujipanga, kila timu tutakayokuwa tunakutana naye basi mambo nadhamini yatakuwa sawa. Kwangu mimi kama ni mmoja wa msemaji katika UWASO ambao ulioanzishwa, ni mmoja wa msemaji, niseme kwanza niwashukuru wale viongozi walioungana pamoja na mimi kuliandaa hili tamasha na tumekubaliana, na mimi niseme tu kwangu nina furaha kwa sababu hata wana Ruvuma wenyewe ndani ya mkoa wa Songea au Ruvuma wenyewe niseme wana furaha pia kwa kuona ile tamasha, kwa sababu kwanza ni kiingilio ni bure tumefanya. Kwa hiyo kwa maana kila mwananchi aje ajionee nini tumefanya. Tumeamua bora tuungane kwa wasanii wote, iwe waigizaji, mapresenter pamoja na watangazaji, tumeamua kuungana tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo mimi niseme karibu sana, na jambo tulilolifanya ni kubwa ili tuweke tofauti na mikoa mingine. Kwa hiyo tutakuwa na jambo la muendelezo, sio leo tu. Labda niseme tu kwamba ni moja mchezo, kupoteza game sio jambo la kawaida, ni jambo gumu. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mashabiki wa wachezaji au waimbaji, niseme tu haina shida, jambo limejitokeza. Mechi ijayo tutakapokuwa tumeliandaa, basi tunadhani tutakuwa tumejipanga, tutakuwa tumepata matokeo. Kwa hiyo watulie wazi kwa hayo yote yalijitokeza.
Ya miko majina naitwa Jabibu Thewani, wengi wananifahamu kwa jina la Mr. India, ndio wengi wananifahamu hivyo. Kwanza niseme kwamba nashukuru sana Mungu, tumemaliza mechi salama, mechi ambayo ilikuwa ni mechi yenye kuvutia, mechi ilikuwa ni nzuri, na niwapongeze pia wasanii ambao pia walikuwa wamekuja kwa ajili ya mechi hii. Ni furaha, hii ni tamasha ambayo pia limekuja limehamasisha kufahamiana, tumekuja tumejuana na watu wengi sana ambao pia walikuwa wamejitokeza katika uwanja wa Majimaji. Lakini nikizungumzia mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Labda kitu ambacho wao walikuwa wakijui ni kitu kimoja. Wao ni waigizaji, wamekuja kuigiza uwanjani. Sisi hatujaja kuigiza na hatujakuja hapa kufanya majaribio. Watangazaji tuna vitu vingi sana. Tuna watu wachambuzi, kuna watu tunakuja kwa ajili ya kutangaza mpira, tuna watu wengi sana. Kwa hiyo kitu ambacho tumekifanya, tumekuja serious kwenye mechi, tumekuja kuona mpaka tumekuja kupata magoli 5. Kwa hiyo niseme kwamba ni walaumu wao kwa sababu wao walikuja kama kuigiza. Sisi hatuja, unajua mwigizaji anakuja kukuektia sehemu yoyote maisha ya uigizaji. Walikuja kuigiza uwanjani, sisi tumekuja serious kwenye mechi. Mwisho wa siku tumewapa magoli 5. Hiyo magoli 5 tumewapa kama zawadi. Lengo tuwape magoli 10. Lakini washukuru Mungu tumewapa magoli 5. Hilo ni kitu ambacho pia ni washukuru wao kwa kuja kwenye mechi, na washukuru mashabiki ambao wamejitokeza kwenye dimba la Majimaji, dimba ambalo lina kumbukumbu nyingi sana, dimba ambalo watu wengi wanatamani Simba, Yanga wanatamani kuja katika uwanja wa Majimaji, lakini tu kwamba vitu vichache ambavyo pia wanavikosa. Ni dimba ambalo linafaa kuchezeka na mtu yoyote akija hapa anufaike katika kuja katika uwanja wa Majimaji. Ya, tamasha ni nzuri, tamasha ni nzuri sana na niwapongeze sana wasanii kwa kuanzisha matamasha kama haya. Matamasha ambayo siku kama ya leo ya weekend watu wamekuja hapa ni wengi, na wasanii wamepata fursa pia ya kuja kuangalia, kuja kucheza, kuja kuonyesha vipaji. Wasanii wa watu wengine pia wameona pia wanafunzi, watu wengi wamekuja hapa, hamna sehemu ya kwenda, wamekuja katika uwanja huu. Mimi niseme kama wana nia ya kuendeleza umoja ambao pia wameuanzisha, basi iwe endelevu. Isije ikawa leo wameanzisha, kesho wanaanza vurugu mechi, wanagombana, kitu hakiendelei. Kwa sababu mkoa wetu wa Ruvuma una wasanii wengi sana, lakini changamoto ni moja, mioyo yao inakuwa ni tofauti. Kuna watu wanapenda maendeleo, kuna watu hawapendi maendeleo. Kama wote watakuwa lao ni moja, haya ni matamasha yatakuwa ni mazuri na watafika mbali. Lakini mimi nawaombe waungane, wawe kitu kimoja, watafika mbali sana. Kwa hiyo ni tamasha nzuri kiukweli, mimi nawapa pongezi kubwa sana, na niombe hata serikali iunge mkono jambo ambalo wasanii hawa kitu ambacho wamechokifanya. Mwakani wakifanya tamasha waombe pia ushirikiano kutoka kwa serikali. Mimi na imani watakuwa mfano kwa leo.